Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa Costantino Christopher. Ni mmoja wa watu ambao wamekuja outreach mwaka huu 2021 katika parokia ya Yohana Mbatizaji hapa Bahi mkoani Dodoma. Na tumebebwa na neno ambalo linasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maneno ambayo Yesu aliyasema katika Injili ile ya Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Nadhani nikwambie ukweli, ni mwaka wa kutuliwa mizigo, ni mwaka wa kuona yale ambayo Mungu ametamani kuyaona siku nyingi katika kanisa lake pamoja na watu wake. Tumekuja mimi na wenzangu, tuko katika parokia ya Yohana Mbatizaji, lakini specifically mimi na wenzangu tupo katika parokia ya Yohana Mbatizaji katika kigango cha Uhelela. Nimepata tafsiri ya neno Helela kwamba ni umeingia, nasi tumeingia katika kigango cha Uhelela tukiamini kwamba Mungu atafanya mambo makubwa na zaidi ya hayo ambayo tunaweza tukayaona na kuyatafsiri katika macho ya kawaida. Karibu jionee mambo makubwa.
Sawa sana. Mungu akubariki.
Haya, atubariki wote.
Akubariki na wewe pia mama.
Baba pia na mimi na wewe.
Nafurahi sana kwa ajili.
Bwana wangu lala.
Nafurahi sana kwa ajili yako. Nafurahi sana kwa ajili yako.
Jamani. Hivi wewe umetoka wapi? Umetoka wapi?
Mimi nimetoka huko Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam. Kumbuka yaani unaponya watu sana eti.
Amna, sio mimi, ni Mungu anapo, ni Mungu.
Ni Mungu, Mungu anakusaidia.
Mungu ananisaidia.
Tia Samia.
Amina.
Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia na kutuponya sisi wanyonge.
Kabisa.
Sawa kabisa.
Sawa.
Mungu ndo mwenye haki yake. Mungu ndo mwenye haki yake.
Ndiyo kabisa.
Katika jina la Yesu, kwa Bikira Maria.
Amina. Amina.
Yesu nisaidie.
Amina.
Yesu nisaidie.
Amina.
Kwa Mtume Muhammad. Na yaani mimi basi.
Basi sawa, asante. Sasa hivi unaweza kuondoka nyumbani? Sasa hivi una amani?
Ana amani.
Ah, utaondoka nyumbani. Ah, kumbe unaondoka naye. Ah, asante.
Haya.
Wacha tu ya.
Ngoja tu nipumzike kidogo.
Wewe pumzika tu kidogo.
Unakuta karoho kanaenda mbio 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 mbio, yaani kama umekosa akili, yaani ule lakini nyie
Nitakwambia kitu kimoja ambacho
Unyamaze, utulie kwanza.
kuna wanani, kuna lingine
Wewe unyamaze. Ah, wewe nyamaza, bado
Bwana Yesu,
haya
wanaendelea, hata kesho watakuja, hilo lingine litakuja na yeye.
kwa kuwa umenisaidia
lilikuwepo likumba masaka ile Isukuma
Ye, litakuja
na
mnajua
kesho.
kuniponya na kunitoa katika maangamizi.
kwao tu.
Wewe ni Mungu na ni Bwana
Aya, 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 aya. Ngoja.
Leo ukali sakalizana linya dei mitondo
juu ya maisha yangu. Asante kwa kuwa unaenda kuwa pamoja na mimi, kwa kuwa unaenda kuwa pamoja na mimi na kunisaidia.
Yaani Adija leo ana raha.
Asante Yesu, asante
Ine na raha. Adija yuyo hata.
asante, nakushukuru Baba kwa neema na
Adija ana raha.
Adija na raha.
fadhili zako. Asante Yesu, asante Mungu wangu.
Cheza sana Adija katoka. Cheza.
Sasa ngoma tu jamani.
Amen.
Sasa nitacheza hivyo.
Nakupigia makofi. Haya.
Bwana Yesu, nakutukuza na kushukuru kwa neema na fadhili zako kwa neema.
Haya, Adija katoka, cheza.
Endelea Mungu, nenda na huyu mama katika jina la Yesu, kaendelea nguvu zako zikaende pamoja naye kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako.
Cheza. Tulia basi ukalale pepo. Haya, upumzika.
Nakushukuru.
Haya.
Amina. Mama, asante
Katoka.
Asanteni jamani.
mama.
Twende turudi basi.
Asante wa ulimwengu.
Nitakuona siku ya kesho.
Sikuokote na nguvu.
Nitakuja
Haya.
Ah, twende.
Okota kama unanipenda.
Nakupenda zaidi.
Uwai saa 9.
Mwache tu kumba masaka akija kesho.
Saa 7.
Sasa
Yaani mtaona.
Sawa.
Kumba masaka ile.
Baada ya kutoka door to door
Kumba.
kutembelea watu saa 8 au saa 7 nitakuwa nimefika. Sawa. Amen. Msifu Yesu Kristo. Unaendeleaje sasa hivi? Afadhali kidogo. Niseme. Basi najiandaa kwa ajili ya miguu. Sawa. Naomba mkalishe hapo kwenye hiko kiti.
Kwenye kiti.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wema. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Nalibariki jina lako sawa sawa na neno lako. Kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Nakubariki Yesu sawa sawa na neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini na kushukuru. Sema amina. Amina. Mungu akubariki. Hebu jaribu kusimama kama unaweza kusimama. Kesho sawa. Kesho kuja nitakuombea sawa. Unaweza kutembea. Ah, basi sawa. Mungu akubariki. Asante.
Karibu kwetu.
Asante Yesu, ninalitukuza jina lako kwa kuwa umemfuta machozi.
Namuulizia akaje kwao. Kwa nini unakuwa na wivu?
Bwana Yesu anasema kila chozi lenye thamani litafutwa, kila chozi lenye thamani utalifuta. Ili ni chozi lenye thamani kabisa, ninaliona. Ninaomba ulifute Bwana, ninaomba umfute machozi yake. Imetosha Bwana, imetosha Baba, imetosha, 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 imetosha Bwana, imetosha juu ya maisha yake, imetosha juu ya maisha yake. Ninakubariki Yesu, asante kwa kuwa unamsaidia. Ninaomba Mungu Baba, maisha yake yawe mapya kabisa.
Yaani kumba Masaka huyo
Haijalishi ni vitu gani viliendelea na vilifanyika, lakini nilichokuwa na uhakika nacho ni kwamba Mungu unaenda kusimama na maisha yake.
hatakagi kuwangiwa na watu. Kumba Masaka yaani hatakagi kuwangiwa na watu, yaani utajua nyinyi wenyewe kesho.
Asante Yesu Baba, ninakushukuru.
Ehe, yaani kesho.
Hebu mwachie, nataka nizungumze naye, sawa?
Usilale sana tutakuleta hapa.